Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, miongoni mwa watu ambao wamekuja hii leo katika tukio hili la mchekeshaji ni Mocco Genius. Bwana, hichi kichwa, kabla ya salamu, kabla ya vyote, wewe ni nani alikupa akili?
Si Mwenyezi Mungu bro, mbona kama swali kwa
Yaani kuna namna una akili ya tofauti zaidi, ndio maana tunajiuliza.
No,
Na ukajijua ukajipa jina la Genius.
Of course, lakini nadhani siwezi kujisifia kama nina akili, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa upeo ambao niko nao wa kung'amua vitu na kufanya kile ambacho kinavutia watu wengine pia.
Kuna siku mwenyewe ulishaifanya kitu ukasema ya mimi ni hatari. Yaani hata mtu asiposema mimi ni hatari.
Mara nyingi sana nikiwa nafanya production, mara nyingi nafanyaga vitu mpaka nasema hii akili nimeipenda sana.
Sawa, turudi sasa moja kwa moja kwenye jambo ambalo limekuja leo. Ni adimu sana kukuona uko mbali na watu. Ni nini sana kinachokufanya uwe mtu wa watu sana sana? Ukizingatia hili tukio sio la mwanamuziki, kusema mlikutana studio, ni tukio la mchekeshaji.
Mimi sio kama nakaa mbali na watu, isipokuwa mara nyingi unajua tunakutana kwa sababu kama hivi kuna kitu kimetukutanisha tunakutana. Na niko hapa kwa sababu kama ulivyosema Asma ni mtu wa watu, lakini pia ni binti, ukiangalia amekuja na kitu cha namna hii, lazima tumuunge mkono kwa sababu sisi wote vijana inawezekana ikawa tunafanya industry kwenye category tofauti tofauti, lakini wote tunafanya kitu kimoja ambacho ni sanaa. Kwa hiyo mwenzako akifanya jambo na unaona kabisa jambo lina mantiki, kwa nini tusisupport? Kwa hiyo tuko hapo kwa sababu ya kusapotiana kama vijana.
2025 imetamatika, ni ilikuwa ngumu au nyepesi kwa upande wako Mocco?
Ilikuwa complicated kusema kweli, ilikuwa rahisi sana kwa sababu ilikuwa na vitu vingi kama ambavyo tumeona. Mwanzo wa mwaka kama kawaida waga unakuwaga na ugumu tu wa kawaida na nini, lakini mwisho wa mwaka ambapo ndo tunategemea labda kunaweza kuwa kuna hatamu sasa ya mwaka ndo tukapata changamoto zile mbili tatu za kwenye masuala mazima ya election na nini. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu vitu vimeenda salama. Kwa hiyo haukuwa mwaka wa mavuno sana, lakini kikubwa tumepumua, tumemshukuru Mungu.
Kwa ni sahihi kusema kwamba ulikuwa ni miongoni mwa mwaka mgumu kwako?
Sio pase, sio mwaka mgumu, lakini haukuwa mwaka wa mafanikio kwenye asilimia nyingi. Kwani kama utakuwa percentage labda unaweza kuwa labda na asilimia 60, which sio goals za mtu.
Mocco, wewe ni mwimbaji lakini pia ni producer. Miongoni mwa vitu bora kabisa ambavyo tunajivunia ni aina ya mziki wako. Ambao umeleta maswali mengi sana kwenye jamii. Huyu anaanzisha kitu kipya, hichi ni nini anachokisema? Mbona kama ni ule ule? Unaweza ukatusaidia kutufafanulia kwa nini unasema ni mziki mpya na unadhani una utofauti gani na mziki ambao ulikuwepo?
Sasa unajua kucategorize genre ni kitu kidogo sana. Ni element ndogo ndogo za mziki. Kwa hiyo tukitaka kuanza kusema vitu kwa majina labda mpaka kitu fulani kiwepo, kitu fulani kiwepo, kidogo inakuwa ngumu. Sawa sawa mtu akisema labda hip hop, akasema rap, akasema labda drill, akasema labda crunk, ni miziki ambayo ukisikiliza vitu vingi tu vinafanana. Unajua hivi sasa kusema labda zuku, afro zuku, si labda zuku rumba, zuku kompa, yani ni miziki ambayo huwezi kumuelezea tu mtu kwamba unajua sasa huu ndo zuku, yani waga inakuwa inamixiwa kwa sababu ili upate genre mpya ya muziki lazima uchukue chombo cha muziki fulani na muziki fulani vikutanishe pamoja. Kwa hiyo nadhani kwa watambuzi wakisikia wanaelewa kwamba hii sound kuna kitu ambacho kina lead mwanzo akikuwepo, na hiyo nadhani ndio ilikuwa maana yangu.
Unajivunia kile ambacho umekianzisha au mapokeo unayaonaje pia?
Of course najivunia kwa sababu nimekuja na kitu ambacho kimependwa, kinafanya vizuri, kinaweza kuleta riziki kwa watu wengine na nini, kwa hiyo why not? Kwa hiyo nafurahia na naona mabadiliko. Sasa hivi watu wengi wanafanya, tena nimekuwa sio peke yangu. Umekuwa ni muziki ambao tumeuverify na kila mtu anaufanya. Kwa hiyo najisikia furaha.
Ni producer gani ambaye ni noma sana unatamani awe anapiga, yani ukijitoa wewe apige ngoma zako, yani atengeneze ngoma ambazo wewe unaziimba?
No, mimi nimefanya kazi na producer wengi, unajua nimefanya.
Ndio, umefanya na wengi, lakini kuna mmoja ambaye anasema huyu akipiga ngoma zangu na enjoy zaidi, licha kuwa wote ni bora.
No, Tanzania na watu wengi sana ambao ni very talented. Kwa hiyo siwezi kumchagua mtu mmoja, lakini nadhani maproducer wote ambao wako hapa nyumbani wana uwezo wa kufanya vitu chochote kile. Unajua uzuri wa Tanzania sisi tuko flexible. Mbongo unajua unaweza ukasema labda wewe unajua kuimba tu. Ukashangaa siku ana rap, ukashangaa siku amekuwa dancer ghafla. Unajua hivyo. Kwa hiyo wabongo tuna hiyo kitu, tunakuwaga tunaweza kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo naamini producer yoyote mkali anaweza kufanya muziki ambao mimi naufanya, lakini nimeshafanya kazi na mtu kama Aba, nimefanya kazi na mtu kama Mr. LG, tumetoa nyimbo, nimefanya kazi na Stukiz nyimbo nyingi hatujatoa bado, nimefanya kazi na producer wengi sana. Kwa hiyo nadhani swala tu wakati muda ukifika tutakuwa tunafanya Kurelease nyimbo ambazo zimefanywa pia na watu wengine.
Sawa, tuzungumzie project mpya. Idea ilitoka wapi ya Madhambi? Yaani mimi naamini kuna ka story behind ya hii nyimbo.
Of course Madhambi ni wimbo ambao ukiusikiliza unakuletea vitu vingi sana, lakini to make a story short ni kwamba Madhambi nilirekodi mwezi wa 4 mwaka jana, mwanzo kabisa mwaka unavyoanza nikarekodi, na haukuwa inspired na vitu vingi sana. Nilikuwa tunaimba vitu ambavyo nadhani nilikuwa na vifeel kwa wakati huo, kwa sababu nilichukua beat kwa Mr. LG, nikaenda tukarekodi verse moja, nikaenda nikamalizia verse ya pili baada kama ya wiki mbili hivi. Kwa hiyo nilikuwa naimba tu vitu ambavyo navisikia kwenye beat. Hamna story ambayo ndo special inanihusu labda na nini, haikuwa hivyo, lakini kwa bahati nzuri ilivyotoka watu wengi wamejaribu kurelate story ya wimbo na story zao binafsi za mahusiano. Kwa hiyo imekuwa kama imeleta hisia nyingine tofauti, unajua hivyo. Yeah.
Una wini sana kwenye kuziteka hisia za, haijalishi nyimbo yako utaitoa aina gani. Unahisi ni kitu gani cha pekee ambacho wewe unacho hasa ambacho kinafanya mpaka unajua wewe unawaliza hata wanaume, unawaliza wanawake?
Unajua mara nyingi mimi nikiwa nafanya wimbo wa feeling najaribu kuvaa uhusika wa kitu. Mara nyingi unajua muziki ni feeling. Kwa hiyo ukiweza kuconnect na hisia zako ni rahisi kufanya kitu kizuri, kwa sababu watu wanataka wahusishe wimbo wako na maisha yao kwa wao. Kwa hiyo ukiimba mapenzi hakikisha ni kwamba mapenzi unayoimba mtu anayafeel yani. Ukiimba kuachwa basi fanya mtu ambaye ameachwa leo akisikiza wimbo, yani kile unachokiimba aone kama vile umemwimbia yeye. Na ndio kitu ambacho mara nyingi inatokea. Nikitoa wimbo wa kuumizwa napigiwa sana simu, da unajua kwenye wimbo bro mwanzo mpaka mwisho najiona mimi, unajua zile. Kwa hiyo huwa inakuwa hivyo.
Ushajutia kuwa msanii, yani mwimbaji?
No, sijawahi. Mimi sijawahi kujutia kwa sababu sijawahi kufanya maamuzi kwa bahati mbaya. Nimechukua muda mrefu sana kufanya maamuzi ya kuja kuimba kwa sababu mimi nimefanya production muda mrefu. Nilikuwa nafanya vizuri pia. Kwa hiyo kutani kuja kuwa mwanamuziki ilichukua muda mrefu kwa sababu nilikuwa pia nawaza mara mbili mbili ya kwamba itakuwa sahihi matokeo, unajua vile. Kwa hiyo sijawahi kujutia na sidhani kama kuna siku nitajuta kwa sababu nilifanya maamuzi nikiwa na akili timamu bila kushawishiwa na mtu.
Sawa, turudi kwenye Madhambi. Mapokeo unayaonaje? Ulichokuwa umekitarajia na ambacho kimetokea?
Matokeo yalikuwa mazuri sana. Kwa bahati mbaya tu wimbo ulipata changamoto za hapa na pale kwa sababu ilikuwa ni low season, tunamalizia malizia zile changamoto za election na nini, lakini pia baadaye nilivyotoa wimbo after 3 days kuna ilipata changamoto ikashushwa kidogo ikarudi na nini. Kwa hiyo ilikaa wiki nzima ikiwa wimbo haupatikani. Kwa hiyo hiyo inaharibu mfumo mzima wa muziki kwa sababu promotion tunajua ukitoa wimbo umeshushwa ukiwa uko namba 5 kwenye trend. Kwa hiyo huwezi tena kurudi kwenye trend. Urudi tena uko mwanzo kabisa, kwa hiyo tena mwanzo. Kwa hiyo nadhani ilikuwa timing nzuri, lakini vitu vilikuwa vimeenda vibaya kidogo. Which sio kitu kibaya kwenye muziki. Kwenye biashara yote kuna wakati mzuri na wakati mbaya. Lakini kwangu mimi ni mavuno kwa sababu naamini wimbo utaishi miaka mingi sana kwa sababu una kila kitu ambacho watu wanataka kuvisikia. Yeah.
Sawa, umeniambia kwamba miongoni mwa kitu unachojivunia ni uwezo wako wa kufikiri. Pasi na shaka kuna mtu ambaye alishawahi kukuinspire au alishawahi kukusanua kwamba Mocco wewe ni genius. Mocco wewe una kitu cha pekee. Yupo, yawezekana ni wengi ila yupo mmoja ambaye kama sio kusisitiza basi alikuwa wa mwanzo zaidi.
Mimi mwanzo mwanzo wakati niko naanza production na miaka kama 17 hivi, nilikuwa naitwa sana Dogo Genius kwa sababu watu hawajui jina langu. Kwa hiyo nilikuwa kama jina langu la mtaani. Kwa hiyo Genius ilikuja kama nickname tu kwamba yule Dogo Genius, unajua hivyo. Kwa hiyo nadhani watu wengi wali predict hilo jambo. Kwa hiyo siwezi kusema nini, lakini nadhani mitazamo tu ya watu. Mimi pia siichukulii kwa ubaya kwa sababu najua wenyewe wanasema wengi wape. Kwa hiyo mimi pia nimeiheshimu kwa sababu watu wengi walisema, nikaichukua nika add kwenye jina langu.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wamechukua time, ambao unatuliza hata kama hujaachwa. Yaani kuna muda hujaachwa lakini nyimbo inakufanya ulie. Ukijiuliza unalia nini inakuwa una sababu.
Labda tuseme hii ni Januari 2026, wategemee vitu vingi vikubwa na kesha usiku na mchana kwa ajili yao. Kwa hiyo wategemee vitu vingi vizuri kutoka kwangu. Nawapenda sana na nashukuru kwa support. Vitu vingi vizuri vinakuja.
Huu mwaka tutarajie kolabo nyingi sana au nyimbo zako mwenyewe nyingi sana?
Na watu wawe tu wenye subira waone nini wakitarajie sana. Siwezi kusema nini kitarajiwe kwa sababu na kila kitu ndani, na collab nyingi, na ngoma zangu peke yangu nyingi, na package nzima.
Kwa tukae tu mkao kula.
Kabisa.
Bwana, shukrani sana Genius.
Asante sana bro.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.